Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui.
We.
Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo.
Eh?
Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ndani ya PTV pamoja na Mpara Updates tumekutanisha hapa na Legend wa mziki, na sasa hivi ana jina jipya. Hatutaki sana kulizungumzia jina la zamani, kwanza tuanze kulizungumzia jina jipya. Kiongozi, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kama kawaida, nashukuru.
Tunaona jina jipya sasa, tukiingia kwenye kila platform zako za mitandao tunaona jina jipya. Kwanza tuanzie hapa. Kwa nini jina jipya? Tumeliacha ile jina ambalo lilitupa bahati na kututoa kimziki na kututambulisha kwa Watanzania.
Jina jipya kwa sababu ya biashara, lakini hata jina la zamani sio jina ambalo mimi nililipenda kwamba ni la kwangu. Mimi nilipewa na babu yangu Msababa. So imenibidi kwamba imefika wakati tubadilishe, kwa sababu ukiwa na plan za kwenda international kuna vitu lazima uviangalie before ya kufika. Nyinyi mnanijua tu Tanzania, labda kidogo Mombasa hapo Kenya, labda na sehemu kidogo za Uganda, ila tofauti na wasanii wengine wanavyojulikana. Kwao kubadilisha itakuwa tatizo, kwangu mimi sio tatizo. Kwa hiyo sitaki kukariri, ndio mfumo wa biashara jinsi ulivyo, na sio wa kwanza mimi. Hata nchi nyingine zimebadilishwa majina mpaka kufika hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mfumo tu wa kibiashara, na bahati kama ipo ipo tu. Mimi siamini kama nina ugonjwa wa bahati, kwa sababu mpaka watu wamenifahamu maana bahati nayo. Kwa hata ningejiita jogoo bado ningefanya vizuri.
Kiongozi wangu, nimeona saizi wasanii ama soko la mziki hivi sasa Tanzania linahitaji sana album pamoja na EP. Nimeona wasanii wengi sana wamekuwa wakilifanya hivyo. Unafikiri ni kitu gani ambacho wasanii mmekiona sasa murudi tena katika mfumo wa kuandaa album pamoja na EP?
Mimi nafikiri album cha kwanza ni kitu ambacho kinakupa heshima. Hata kama unataka kwenda nje, ukitaka kuomba visa, unasema mimi ni msanii lakini una album ngapi? Inakusaidia pia kutengeneza heshima. Lakini kwenye swala la EP limekuwa kama limeshakuwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ni ile bendera fata upepo. Umeelewa? Watu wanafikiria tu kwamba hata Marekani kila msanii ana EP, kila msanii ana EP. Hata EP yenyewe sasa sheria yake imeshapitwa. Tanzania huku mtu anaanza kutoa nyimbo 7 anasema EP, anatoa 8 anasema EP. Wakati EP ni dakika 30 kuja chini, hizo nyimbo 4, 5 kuja chini. Ikitoka hapo kwenda juu manake inakuwa LP, long play. Sijui umeelewa? Halafu hapo inakuja album. Sijui umeelewa? Kwa hiyo jinsi hivi ilivyo, kwa sababu hivi vitu vinakwenda single, sawa? Halafu kuna EP, extended play, halafu kuna LP, long play, halafu kuna album. Sijui umeelewa? Sasa sisi tumekuwa tuna ule tabia kwamba fulani kafanya na mimi nafanya, kama imekwenda na mimi nakwenda. Biashara zetu ni za kukopiana, sio za kubuni. Watu tunashindwa kubuni, ndio maana muziki wetu sisi umedumaa. Mashabiki wanaweza kuona muziki wetu unakwenda sababu watu wanapelekwa nyimbo tu wanacheza, lakini sisi ambao tuko ndani ya industry tunaona mpaka leo tunapozungumza, wasanii wa Afrika wanaosikilizwa sana kwenye Spotify hakuna mpaka namba 10 kutoka Afrika Mashariki. Sio kutoka Tanzania tu, nikaingiza tu bayani Afrika ya Mashariki. Namba 1 kutoka Wizkid, namba 2 Asake. Ni hivyo, mara utakuta Burna Boy, usije utakuta Davido. Sasa jiulize hapa, mchawi ni nani?
Watu wanasema kwamba utoaji wa EP pamoja na album ni kitu ambacho mwanzo tulikuwa hatukifanyi na ndio maana labda wa Nigeria walitupita. So saizi tu katika nafasi nzuri sana kuwakimbilia Nigeria, maybe hata kuwapita. Hii unaizungumzia?
Kuwapita Nigeria sio rahisi kama tunavyokurupuka kwenye akili. Ni uongo. Ni uongo ambao tuna uongo hiyo, uongo. Lakini kutoa EP sisi tumechelewa kufahamu vitu. Haya mambo ya EP yalishafanyika zamani, watu kumbukumbu zao tu zimefeli. Labda kwa sababu ni watoto wadogo tu wa juzi. Sio maana watu tulikuwa tunatoa nyimbo tatu tatu, nne nne. Labda kwa sababu imekuja kwenye mfumo wa EP, unaona tu kwamba kama neno geni long play, nini extended play. Lakini tulikuwa tunatoa track 2, track 3, tunatoa track 4 kipindi cha nyuma. Achia nyimbo 4 mfululizo. Huko najiandaa na album.
EP ni kama maandalizi madogo kuhusiana na kwenda kwenye album. Unajua zile kiuhuni uhuni, kiujana ujana, unacheza game kabla ya kuoa. Sijui umeelewa? Ndio hivyo. Lakini walipofika wa Nigeria wamefika mbali sana. Watu hivi vitu wameenda kusomea, kujiongeza. Ndio maana leo ukiangalia hata kama utapeleka nyimbo kwenye DistroKid wasambazaji, utakutana pale kuna Afrobeat, Afropop. Haya mambo zamani hayakuwepo, ila kuna Waafrika walisoma game inavyokwenda wakaenda hivyo. Na mziki sasa hivi wa Kiafrika unawavutia sana wazungu kuweza kufanya. Na game hili sio tu kwamba wa Nigeria tunavyozungumza, lakini kuna watu pia mataifa mengine, South Africa, kuna watu kwa Namibia, wapo wasanii wengi sana Angola, kuna watu wa Angola lakini wanahiti kwa Argentina, Brazil. Sisi wa Afrika tunazungumzia kama Nigeria, Tanzania, Uganda, Kenya, hivi ndo tunavyoona South Africa. Yaani sisi tuna nchi kama tano ndo tunaamini ndo Afrika. Wakati hizi nchi 54 kuna Waafrika wengine wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa reggaeton ni wa Ethiopia. Na ndo wanafanya vizuri sana. Ila sisi wa Tanzania huwa huko hatuelewi. Sisi tumekariri hao hao ambao tumekariri kila siku.
Unafikiri kwa nini industry ya muziki wa Tanzania inawabeba wasanii wachache tu? Inambeba Diamond, inambeba Harmonize, inambeba Alikiba. Marioo anafanya vizuri, lakini bado watu wanachukulia poa, na watu wengine ambao wanakuja wanafanya vizuri wanachukuliwa poa. Bado industry imembeba yule yule Diamond miaka 10, haitaki kumzalisha Diamond mwingine, haitaki kumzalisha Rayvanny mwingine, haitaki kumzalisha Mbosso mwingine. Unafikiri tatizo ni nini katika industry yetu?
Tatizo ni kwamba wasanii wengi hawana hela. Basi hakuna jingine. Kwa sababu Diamond amejiwekeza katika promotion binafsi. Kwa hiyo anafanya promotion binafsi, sisi tunategemea maredio ndio apige nyimbo zetu. Sasa wengine hawana hela, watafanyaje? Wakaibe. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu huyo kila siku yupo, sio kwa sababu eti yeye ndo anang'ang'ania pale au media zinang'ang'ania zimweke, hapana, kwa sababu anatumia hela yake kwenye promotion binafsi. Sasa sisi hatuna, tunafanya nini sasa? Tumuondoe na nini? Tumroge? Tumtukane? Sasa hivi tutakuwa tunapoteza muda. Cha msingi na sisi kuangalia, je, tunapataje hela kufanya promotion binafsi? Ndio kitu kikubwa. Mengine yote yalobakia atakuwa tu maneno bro. Haki ya Mungu nakwambia. Ndio maana nikasema tunahitaji sisi kuamka. Sisi tunafanya promotion sana za local. Marioo amewekeza sana kwenye local promotion za humu ndani. Yaani sisi tuko ndani kwa ndani kama utumbo. Kuna kitu kinaitwa global promo. Inahitaji hela uwekeze. Marioo ana uwezo wa kuwekeza hela kufanya hivyo. Labda kama watu ambao wapo naye karibu hawakufocus kwenye international. Sisi hatufukuzii fursa, tunasubiri fursa zije zenyewe. Fursa sio kama nini bana, hamu za mapenzi. Kwamba ukifanya na mtu sasa hivi baadaye ukimwona mwingine unatamani. Fursa ni kitu ambacho kinakuja na kuondoka. Kwa hiyo inabidi ukitafute, kama unavyotafuta hela ndivyo utafute fursa, kwa sababu fursa ndio baadaye inageuka kuwa hela.
Tuzungumzie kipindi cha Makuzi, kipindi ambacho tayari jina ni kubwa. Kelele zinakuwa nyingi sana. Wewe unajiona wewe ndo wewe. Ni kiasi gani ambacho ulishawahi kumuonga mwanamke ambacho hadi saizi unakumbuka unasema, japo nilionga lakini pale ilikuwa ni uzembe?
Brother, mimi hapa nishachukuliwa milioni 80. Alafu nikacheka wala sikuumia kichwa.
Mwanamke.
Ni mwanamke kwa sababu sasa alikuwa ni kwangu nampenda. Kwa hiyo kwangu ni sawa tu, umenielewa? Ingawa kwa sababu mimi nitengeneza uaminifu, yeye hakuwa na uaminifu na mimi, aliona kwamba mimi ni wasanii napita na kuondoka. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapitia sisi kwenye maisha tunakuwa tunajifunza. Lakini kumpa mwanamke huduma ni swala la kawaida. Mwanaume usikimbie, bora ukimbie sindano hospitali kuliko kukimbia huduma kwa mpenzi wako. Vaa. Mwanaume anatakiwa amuoneshe mwanamke kwamba mimi ni mwanaume na mimi nipo kwa ajili yako. Sijui umeelewa? Lakini tu isipindukie wala usisahau pale ulipotoka. Mimi 80 ilichukuliwa sio kwa sababu nilimpa mwanamke, kwa sababu aliniibia.
Kwa hapo kuongo liibia.
Na mimi hapo nilichukuliwa, lakini mimi niliheshimu upendo wake na nilivyoheshimu naye. Sikupeleki polisi. Poa, haina shida.
Okay. Nataka tumzungumzie kidogo hapa mdogo wako, naweza nikamtaja hapa Harmonize. Yeye kwa upande wake alionga range mbili. Watanzania waka maneno mengi sana kwamba kwa uongaji huu lazima mtaachana, na of course imetokea saizi wameachana, na inasemekana kwamba Kajala kachukua range. Mtu kama huyu hapa unaweza kumdefine vipi mdogo wako kama huyu hapa ambaye alionga range na wameachana na range imechukuliwa?
Hiyo ndio elimu ya mapenzi. Hiyo ndio elimu ya mapenzi. Kwa hiyo kilichotokezea kiwe ni funzo kwake leo na kesho, kama ni kweli. Lakini ushauri wangu, atafute mwanamke saizi yake kama kweli wameachana. Sisi ni vijana wa kimaskini kama yeye alivyozungumza. Kuna wakati tusifike tukawaonesha watu kwamba tushafanikiwa tayari. Hatuwezi kujua maadui zetu ni nani. Hawa wanawake wana vitu viwili, wana upendo na uadui ndani yake. Kuna muda anaweza akawa adui yako, kuna muda akawa mpenzi wako. Kwa hiyo anakuja na vitu vyote vile, lazima utafakari. Huyu nimempata kwenye mazingira yepi? Kama ulimpata kwenye mazingira ya uadui, akijigeuza kuwa rafiki atakuwa adui tena. Ukimpata kwenye mazingira kwamba huyu ni kama rafiki yangu, mtengenezee heshima ya rafiki, asigeuke kuwa adui. Tunaishi nao, muda mwingine wanaweza wakatuua katika nyumba, wakatutilia sumu kwa sababu chakula wao ndo wanapika. Na ndio maana kuna haja mkeo au mpenzi wako unaishi naye kumwekea heshima sana, uwe mtiifu kwake. Kuwa bwege kwa mpenzi wako hakuna shida, ila kuwa bwege kwa rafiki yako ndo shida, kwa sababu hana anachokupa chochote. Wewe rafiki yako unaweza kumtia mimba? Haiwezekani. Umeelewa? Kwa hiyo mazingira yeye aliyoishi na mwanamke, kama kuna mahali alikosea, ndo atajifunza kwa mwanamke anayefuata.
Watu wanamshauri kwamba Harmonize akapokonye zile range. Kwa upande wako ni sahihi mwanaume ukiwa na mwanamke umemnunulia zawadi, hata kama ni range, hata kama ni nyumba, mnapoachana ukampokonye? Je, ni sahihi Harmonize kwenda kumpokonya zile range zake Kajala?
Sio sahihi. Ulimpa ukiwa mnapendana. Pengine yeye kuna vitu kakupa sisi hatuvijui hapa, tukisema tunaweza tukazima kamera. Kwa hiyo mlivyopeana kwenye mapenzi ndio mshapeana, na mwanaume hana nongwa, mwenye nongwa huwa mwanamke. Sasa abaki tu kama mwanaume, awe anatengeneza historia katika moyo wake, katika maisha ya huyo mwanamke. Aache atafute mwanamke mwingine. Akishindwa tuone utamtafutia mwanamke ambaye anaweza kukaa naye kwa muda mrefu. Sisi sio machawa, lakini tupo kwenye heri. Tumtafutie mwanamke mzuri anayetaka wa Kiarabu, akitaka wa Kizungu. Zanzibar kuna watoto wazuri pale, waadilifu, watoto, mtoto hakusaliti kwenye ndoa wala nini. Mtoto mmoja wa Kiarabu hivi. Unapata Makonde wa Kipemba. Fresh kabisa, tamtafutia wanawake.
Kuna baadhi ya mashabiki na machawa hasa kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Harmonize amelikurupukia jiji, yani amekurupukia jiji, ana ushamba fulani. Watu kama wakina Kajala, mastaa wa Bongo Movie ni watu ambao wamekaa katika namna ya uchunaji. Amekurupukia mji, Harmonize ni mshamba wa mapenzi, na ndio maana mtu mzima kama yule pale akapelekea hadi kumuonga range. Hili hapa kiongozi wangu, unalizungumziaje? Je, mdogo wako aliukurupukia mji wa Dar es Salaam?
Watanzania wana maneno hawa. Hivi FIFA hawajawaza kuanzisha kombe la dunia la maneno? Hilo kombe halitochukuliwa na mtu. Yaani Tanzania hawezi likosa hilo hata lifanywe miaka 300. Mapenzi hayana mwenyeji. Watu wote ni wageni. Mtafute bingwa mapenzi. Alafu mpeni mwanamke leo. Muone kama atagombana naye. Hivi vitu vya mapenzi vina kitu binadamu, kuna kitu kinaitwa hulka. Kwa sababu tumetofautiana hulka, yaani mapenzi hayawezi yakanyooka. Hata leo mwanamke na mwanaume pacha, alafu Mwenyezi Mungu aruhusu waoane, watagombana tu. Kwa sababu watakuwa na tofauti wa hulka hata kama wametoka sehemu moja. Na kuhusiana na swala kwamba eti kaja mjini, hapa mjini wenyewe Wazaramo. Sasa tujiulize na wengine ambao tunasema kaharakia mjini, je, unaweza kuwa wewe unasema hivyo wewe mwenyewe Mpare kwenu hapa mjini? Sijui umeelewa? Lakini swala la mapenzi, swala la maisha halina mambo ya mjini. Mbona watu wa mjini wanashinda watu wa vijijini kutafuta hela? Watu wa vijijini wana hela sana kuliko watu wa mjini hapa. Sasa bora nani? Si bora kijijini? Na watu wa vijijini wale ndio wanahonga. Waulize na wanaka nodanga. Watu wa vijijini wanatoa hela kuliko wa mjini. Watu wa mjini hao wanaishi kwa maneno. Mtu anakusifia, niambie, bei mwenyewe kabisa, mshauri wa Mungu. Hatari sana mwanangu, mzazi mkubwa, umepoa, yani umenyoka, ni sura fulani ya Kipemba hivi, inakuja kama kwa Chris Brown inaondoka. Mwanangu, sema sijala. Ndio watu wa mjini hapa.
3,000.
3,000 mwanangu. Nakukubali. Yaani mwanangu naimba sema tu.
Angekuwepo hai Michael Jackson angekwambia we noma kuliko yeye. Amini ninachokwambia. Sema zingatia ninachokwambia bro, kuna mahali nataka nende. Namkubali sana mwanetu. Hakuna wasanii wote wamepita hapa wamefundishwa. Ndio watoto wa mjini hivyo wanavyoishi. Sasa huo ndo nini? Ndo ujanja. Lakini watu wa vijijini yuko zake shambani, analima, baadaye anaenda kuuza makorosho yake. Hana mbambamba. Watoto wa vijijini. Lakini watu wa mjini ndio ambao hawana kazi. Kazi yao ni kusema uongo tu. Ndio unakutana na machao walivyokuwa hapo vijijini. Hawakuwa na hizi tabia, wamekuja kuzipata mjini za ovyo ovyo. Huku mjini ndio kunaharibu watu. Ndio maana wanasema mjini njoo na we njoo na begi, tabia utazikuta huku huku. Mjini huku ni kwa ovyo sana. Bora uwe na tabia za kishamba kuliko kwa tabia za mjini. Huwezi kumkuta. Ndio maana mimi wananiambiaga wengi, hata Steve Nyerere alikuwa ananiambia, mwanangu wewe unajua kwa viongozi jishushe. Nijishushe wapi? Baada urefu huu niwe kama wana ufupi wako, nijishushe wapi? Sio kujishusha, mimi sina shobo isipokuwa na waheshimu viongozi. Mimi utaenda kukaa kwa kiongozi kila unapokwenda huko mpaka anasema huyu jamaa vipi anataka kuniua, anataka kuniroga. Wewe kutwa tu unamsifia mtu wewe, a a. Tukae kwa Yaani mpaka mke wa bosi anaonekana hana maana, wewe ndo mwenye maana. Yaani wewe ndo unaingia kwenye mamlaka ya nyumba ya mtu. A a, mpe mtu nafasi na familia yake. Kama wewe unaenda pale, nenda kazungumze ya kwako ya maana, mengine achana nayo.
Bwana, tumepiga story nyingi sana hapa na Bey. Of course tutakuwa umeenjoy hii interview. Sisi hatuna ziada mpaka wakati mwingine. Brother, shukran sana.
Bwana, mimi nashukuru sana. Karibu
sana. Bwana, tupe kionjo cha nyimbo mpya, nyimbo yako mpya ambayo ni nyimbo ya mwisho kuitoa.
Wimbo wangu, wimbo kama wimbo ni Yaya. Nikisema nikuache wewe nitazikosa raha, katazame na kasura kake kama nyota ya jaha. Ya, naitwa Bey. Ni hivyo tu. Ay, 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 ay. Ya, ni hivyo tu.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru. Na mwanamke kadri anavyozaa ndo anazidi kuwa ananoga kama hujui.
We.
Nyie mnakaa eti mwanamke akishazaa tu mtoto mmoja, eti mwanamke yule ashazaa, mimi siwezi kumuoa. Bro, unakosa mambo. Mimi nataka mwanamke maziwa amesimama kama traffic barabarani. Ah, we vipi? Ah, wapo tu na yule akizaa naye pia analala, ni maumbile yao ameumbwa hivyo. Mwanamke akishajifungua akiwa amenyonyesha maziwa akilala, maziwa akilala yanakuwa nini? Si mtindi. Mtindi unamwagwa. Mtindi haumwagwi, unatumiwa.